Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Azam wamefanya mabadiliko, wanataka kuongeza nguvu kwenye striking force, lakini kwa jumla wake kitakachobadilika ni mipango ya kuondoka eneo la katikati na kwenda mbele, lakini pia kuwaomba walinzi wasifanye masiara, sababu timu zote mbili zina uwezo wa kupenya.
Haya, akiwa
John, hii ni movement ambayo imetoka huko nyuma baada ya kuniambia au kuulizana hapa kwamba Simba ameonekana kupoteza ule muunganiko wao kwa maana ya style of play, snake football ama ground football, lakini wakawa wanaondoka haraka haraka, na nikasema sasa hivi wanacheza na muda na nafasi, hakuna kupoteza muda sababu wako mbele goli mbili. Baada ya kutoka hapa Shabalala akapeleka pasi moja pale katikati, diagonal pass, afu ikatolewa nje. Nadhani aliyecheza ile pasi alikuwa ni Chama, akaenda kuiomba tena, akadrive ule mpira semi standard motion na semi motion, mwendo wa kati, akamchungulia Meddie Kagere kana kuja, akapiga ground Leon pass, mpira unaotambaa chini lakini tegemezi. Ninaposema Leon pass manake pasi tegemezi ambayo ilikuwa inamtegemea mtu aicheze, na kweli akatokea Meddie Kagere akapiga blockbuster, wakapapatu papatu pale wakajigonga gonga. Abarola nimesema toka mwanzo hayuko kwenye form leo, kuna kitu anashindwa kukifanya. Moja ya vitu au majukumu makubwa ya goalkeeper ni kusave mipira, leo anashindwa na reception yake sio nzuri, kumiliki mpira, kupoka kwa miliki. Kagere akasema Mungu anipe nini, akawa amebaki peke yake kule, akadrive standard ground shot upande wake wa kushoto, kulia kwa goalkeeper Abarola, na hapakuwa na mlinzi wa Azam kucheza deep kwenye penalty box ili auondoe. Ikawa ni bao moja zuri, lakini la juhudi kubwa ya striker Meddie Kagere MK14. Ndefu ngoma kwa uwezo wake, kama nilivyosema pale awali, ana nguvu, ni mrefu, akaenda na mtu hapa akapivot, akamwacha mlinzi nafikiri Shabalala hapa, akautumbukiza pale katikati akimtafuta Agei. Alipopiga ule mpira ukagonga mwamba, lakini tayari uliporudi chini kwenye goal line ukawa umeingia. Hapo sasa ndo tungeona matumizi ya VAR, lakini nafikiri kwa umahiri wa mwamuzi msaidizi nambari 1 alikuwa anakimbia na move, haikuleta utata kumsaidia mwamuzi Eli Sasi kutoa maamuzi ya moja kwa moja kwamba ni bao. Kwako Jesse John.
Asante sana line 1 huyo anaitwa Sudi Lila kutoka Dar es Salaam, amefanya kazi barabara nzuri. Waamuzi leo wamechezesha mpira.
Back flick, back flick, kwa maana kwamba ule mpira unatelezeshwa usawa wa kisogo huku, lakini kazi nzuri ya Zana Kulibali ambaye baada ya kupata ule mpira akiwa ameucompose, ametulia nao vizuri, akainua macho akachungulia ndani ya penalty box, lakini kwa faida ya washambuliaji wa Simba ambao wana vima virefu kwa maana ya Meddie Kagere MK14 pamoja na mwenzake John Bocco Adebayo ni warefu. Kwa hiyo akukosea akautupa ule mpira wa kutosha, na John Bocco Adebayo akaufliki kama nilivyosema, akiwa anajua kwa vyote vile lazima goalkeeper wa Azam atakuwa anatembea kidogo, anaondoka kwenye mstari wa goal line, na yeye atakuwa na nafasi ambayo itamsaidia autupe nyuma ya goalkeeper, na ndio kilichotokea, kulia kwa Abarola, kushoto kwa John Bocco Adebayo. Lakini niseme kitu kimoja Jesse, leo Abarola hayuko vizuri kwa sababu mipira miwili imegonga mlingoti, kwa hiyo ina maana reception yake ni poor, ni mbovu namna ya mapokeo. Jesse John.
Asante sana mwalimu.